Huku barabarani au huku? Haya, meza ya Chief Judge. Mkurugenzi Mheshimiwa Nasoro Makau, lakini pia akiongozana na mkurugenzi wa Guni Chief Tamu. Tunakwenda kwenye bout ya mwisho, lakini viongozi hawa professional boxing, lakini pia naomba jitu la Mtumba Jacob Maganga.
Akili za special. Jitu la Mtumba, akili za special. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Sifa zote kwanza kwa kiongozi Nasa. Kwani ananyanyua michezo. Kwa hiyo tuwape nafasi vijana wetu waweze kufuata kama sisi tulipofikia. Nyayo tunatosha, tukutane tarehe 10.
Anasema kuna mtoto wa mafia huko Kayazagaa. Kwa hiyo mkutane tarehe 10. Naomba kakaangu Saidi Mundi professional boxing pia, kama kuna chochote unaweza kuongea kwa ufupi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana, hata sisi tulianza huku huku, sio? Tumeanza mkoa, tumeanza wilaya, tukaja mkoa, tukaja taifa, ni mpaka tumeingia kwenye pro, ujue tulishafanya vizuri huku. Kikubwa tuwasupport ndugu zetu ambao wameanza huku hapa. Nashukuru sana.
Asante. Lakini pia mwanadada ambaye tarehe 1 mwezi wa 10 ana pambano la kugombania mkanda kule Uganda, ni professional, lakini pia ameweza kutokea katika mchezo huu wa Five Brothers Boxing amateur mtaa kwa mtaa. Karibu Madam Grace, na hongera sana, umeonyesha mchezo mzuri sana. Karibu. Shemu tena.
Wanawake oye! Wanawake hatuwezi, tunaweza. Wanawake tujitokezeni kwenye mchezo wa boxing. Tumeona wanawake wenzenu wanatupiana makonde, wanawake wanapigana kazi. Namshukuru Nasa kwa kunitoa mimi nilikuwa huku kwenye amateur mpaka kufikia professional. Nilianzia huku, sijachukulia kukimbilia juu, nimeanzia huku chini. Ndio maana nikasema subiri tufanye hivi ili kuwafundisha wanawake wenzetu ili waweze kupenda mchezo wa ngumi. Hauumi huu mchezo, ni furaha. Nawapendeni sana, asante Bwana Nasa kwa kuandaa hili pambano. Tunakushukuru sana, inua vipaji, wanawake tunaweza, msituache nyuma.
Nera oye! Nera oye! Nera oye! Zinatoka hapo. Lakini pia ningependa kumkaribisha mkurugenzi wa Guni Chips Tam, kakaangu Michael Guni, kwa uchache naye.
Piga panapouma, kisha piga tena pale pale. Mambo vipi? Kikubwa kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii, lakini kikweli tumpe maua yake mkurugenzi wa Five Brothers ndugu Nasoro Makau. Michezo kama hii wenzetu wanaitamani wakiwa wananikosa. Sasa iko Tanga hapa na mkurugenzi iko nayo. Tutumie jukwaa hili, fursa hii, vijana wenzangu, kupambania zile ndoto ambazo tuko nazo. Kama una kipaji chako, makocha wako wengi, kuna jimu ya kina Feta ya Sari, kuna jimu ya Jeva, kuna jimu ya kocha Dosi, unaweza kaona hao ukajifunza. Cha msingi ni kupambania zile ndoto zako. Nafasi ipo, tuitumie hapa Tanga. Tumetoa kina mabondia wengi sana hapa, kina Kalolo kupitia mtaa kwa mtaa, kuna kina Salmini Kasim mtaa kwa mtaa. Mabondia ni wengi sana ambao sasa hivi wanakwenda kupeperusha bendera ya dunia. Kikubwa tu kila mtu apambanie ndoto zake kufikia zile hatua ambazo amepambania. Sina mengi sana, nashukuru, asante.
Haya, asante sana. Naomba heavyweight DJ kutokea Beni Bistro, kama homeboy DJ Jaffa Macho, unaongea ni kuongelee. Karibu.
Wanangu, mambo vipi? Tuna dakika 30 tukimaliza mambo haya, tuna dakika 30 za kuhakikisha tunaruka, lakini mimi niwaambie kitu, pongezi kubwa sana tuzipeleke kwa Five Brothers na CEO wa Five Brothers, manake bila yeye tusingekutana hapa. Mimi pia ni mtoto wa Dunia Hotel. Mimi naweza kusema kwamba tarehe 10 pia wanetu tuna show hapo Benbiso ya Mario. Kwa hiyo wanangu wote wa Dunia Hoteli, support yenu ni kitu kikubwa sana. Bila nyinyi si tusingekuwepo hapa. Hiki pia ni kipaji, au sio? Asanteni sana wanangu.
Haya, asante sana. Lakini pia ningependa Kumpa nafasi hii kakaangu, mzee wangu Inspector Joseph Koliskata, mkuu wa kituo Makorora, karibu sana.
Makorora safi, michezo vipi? Nawashukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi, na imani tumeshuhudia mapambano mazuri sana yaliyopita. Basi na wengine basi muendelee kuchipukia ili na nyinyi muonyeshe uwezo wenu. Makorora safi. Nawashukuru sana.
Makofi kwa kiongozi tafadhali. Lakini pia ningependa kumpa nafasi hii mwenyekiti wa Mabawa Super Cup kakaangu Othman Sheria, karibu.
Vijana oye! Makorora safi! Vijana Makorora hai! Asante sana mkurugenzi wa Five Brothers na makamu wa rais wa ngumi za ridhaa. Binafsi ni kwamba tukupongeze wewe binafsi kwa jitihada zako, lakini pia niwapongeze Wanatanga kwa kuendelea kumchagua makamu wa rais huyu kutokea Tanga. Kwa maana hiyo tunafurahia matunda ya yeye kuwa makamu wa rais, na ndio maana ngumi hizi zinaendelea Tanga. Lakini leo nimesimama hapa kama mkuu wa idara ya vijana na hamasa kupitia taasisi ya SUMAUJATA mkoa wa Tanga. Sisi kazi yetu ni kupinga ukatili. Ndugu zangu wana Tanga, ukatili katika jiji la Tanga ni mkubwa sana. Kuna vitendo vya ubakaji, vitendo vya ulawiti, vitendo mbalimbali ambavyo vinaashiria maovu. Kwa hiyo sisi kama SUMAUJATA tunaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan na viongozi mbalimbali ambao wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya ambao wao ndio wanamsaidia kazi. Kwa maana hiyo mimi nisichukue muda mwingi, lakini ninawashauri ndugu zangu tuendelee kuwalinda watoto katika kipindi hiki ambacho watoto wanakuwa wanapotea potea. Tuko pamoja vijana? Wazazi tuko pamoja? Kama umekuja na mtoto wako basi jiandae kurudi naye nyumbani. Sawa sawa. Asanteni sana.
Asante sana. Na sasa ningeomba kumkaribisha makamu mwenyekiti wa wilaya Tanga Mnyamisi Boxer, karibu sana mzee wangu.
Asante sana. Habari za jioni. Wazima, Makorora oye! Michezo. Mimi kwa majina naitwa Mnyamisi Tamimi, ni makamu mwenyekiti wa ngumi za ridhaa wilaya ya Tanga. Mwenyekiti wangu ni Nasoro Makao ambaye ni makamu wa rais wa ngumi Tanzania. Kwanza napenda kutoa shukurani kwa makocha wote na wachezaji wote ambao wanaoshiriki katika mzunguko huu, kwa sababu yani wao ndio wametuheshimisha sisi kama wilaya na kama mkoa katika michezo. Na vile vile pia natoa shukurani kwa wachezaji, kwa sababu wachezaji ni kwamba wao ndio waliotusababisha leo hapa tukakusanyika katika hali hii, pamoja na changamoto zote ambazo wako nazo makocha na wachezaji. Kwa hayo naona niishie hapo.
Makofi tafadhali kwake. Na sasa ningependa kumkaribisha mwenyekiti vijana kata Makorora kakaangu Musa Swale, ataongea kwa ufupi. Baada ya hapo, naomba utamkaribisha makamu wa rais wa shirikisho la ngumi BFT Mheshimiwa Nasoro Makao, karibu.
Asante. Makorora hoi! Makorora safi! Ndugu wana Makorora, ikiwa tuna watu wengi wa kuongea, kipekee niongee kwa haraka haraka ili kusudi lililotufanya tuwe hapa tulitimize na turudi majumbani. Kilichotuleta hapa ni kuangalia buti na kiuhalisia tumefurahia buti hizo, lakini kipekee tumshukuru Five Brothers Nasa Makau kwa kuona ipo haja ya kufika Makorora, tena kufika eneo hili la Community Center kwa ajili ya kutuletea jambo hili la ngumi za mtaa kwa mtaa. Tunakushukuru sana Bwana Nasa. Nilikuwa naongea hapo na Afande Joseph, tukawa tunasema tumwambie Bwana Nasa kesho pia iwe hapa hapa Community Center Tanga.
Nzima ifanyikie hapa hapa Community Center, tungefurahi sana, lakini tunajua hii ni fursa kwa kata zote za wilaya hii ya Tanga. Kwa hiyo tumekuruhusu uendelee kwenda na safari inavyotaka, lakini ikikupendeza rudi tena kesho, rudi tena kesho. Sisi hatuchoki bwana, sisi watu wa Makorora tunapenda ngumi, na katika uhalisia wa dunia hii sisi watu wa Makorora ndo tumemtoa Magoma Shaba, sisi watu wa Makorora ndo tumemtoa Hassan Mwakinyo, lakini pia sisi watu wa Makorora tunaye Messi wa ngumi Mtango. Sisi watu wa Makorora tunaye mtoto hapa hapa Dunia Hoteli anaitwa Ibrahim Mafia. Kwa maana yake ni kwamba Makorora inajua ngumi haswa. Hiki ndio kitovu cha ngumi katika mkoa huu wa Tanga. Kama Tanga hii imezaliwa mapenzi, basi ngumi zimezaliwa Makorora. Kwa hiyo tukukaribishe sana, karibu sana mkurugenzi. Lakini mimi kwa majina naitwa Musa Swale Musa. Huwa napenda sana kutunuku jina langu mimi kwa kuwa zina M zile, kama wewe ulivyo Nasoro Makau. Kwa hiyo wenye herufi M sote tuonyeshe mikono juu, tuonyeshe nguvu ya herufi M. Wenye herufi M tuonyeshe mikono juu. Kila mtu ambaye jina lake lina herufi M tuonyeshe mikono juu tumalize. CCM oye! Asanteni sana. Karibu mheshimiwa.
Makorora mambo vipi? Haya, Makorora imeshiba. Makorora mambo vipi? Ndugu viongozi tuliongozana nao, mwenyekiti wa vijana Makorora, lakini tunaye polisi kata na viongozi wengine, tuseme kwamba itifaki imezingatiwa. Kwa majina yangu naitwa Nasoro Makau, ni mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment, lakini vile vile ndio makamu wa rais wa shirikisho la ngumi Tanzania. Awali ya yote mimi niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuwa hapa leo. Five Brothers Entertainment ndio wenye dhamana ya kuandaa mashindano haya. Five Brothers Entertainment, huu ni mwaka wa 5 sasa mfululizo unaandaa mashindano haya ya mtaa kwa mtaa, lakini lengo na nia na madhumuni ni kuibua vipaji ambavyo viko chini, havijui nini cha kufanya. Five Brothers Entertainment, na ndio maana imeamua kutembea kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, ili kuangalia vile vipaji ambavyo havina msaada, tuone ni jinsi gani tunaweza kuvibeba ili viweze kutimiza ndoto zao. Five Brothers Entertainment mtaa kwa mtaa ilianzia katika kata ya Chumbageni katika eneo la Kisosora, lakini baada ya hapo ikaelekea katika kata ya Amboni maeneo ya Mzizima, lakini baadaye tukaendelea katika kata ya Ngamiani Kusini. Lakini Five Brothers Boxing Championship iliendelea katika kata ya Magaoni, ikaenda katika kata ya Mabawa, lakini leo hii tuko katika kata ya Makorora. Niendelee kuwashukuru sana mabondia wote ambao leo hii wameshiriki na wameonyesha kile ambacho wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini bado tuna buti ya moto ya mwisho ambaye ndugu yangu Mustafa ambaye ni mkazi wa hapa hapa Makorora, tutaona kile ambacho ameendelea kukifanya, anaendelea kukipambania, lakini kikubwa ili aweze kutimiza ndoto zake. Lakini naye ndugu yangu Mr. Nyundo ambaye pia atakuwa ndo mpinzani wake usiku wa leo, tunaona kama vijana hawa jinsi the way kile wanachokifanya ndicho kile ambacho kama alivyosema mwenyekiti kwamba Makorora ndio kitovu cha ngumi. Wametoka kina Hassan Mwakinyo, lakini wametoka kina Mafia na wametoka mabondia wengi kina Magoma Shabani kutoka katika kata ya Makorora. Na ndio maana Five Brothers Boxing Championship katika kata zote tutakazofanya, lakini hatuwezi kumiss katika kata ya Makorora. Jumatatu tunaelekea katika kata ya Usagara ambapo mashindano haya yatafanyika opposite na idara ya maji maeneo ya Pentagon. Lakini baada ya hapo mtaa kwa mtaa itaelekea katika kata ya Mnyanjani, lakini baada ya hapo tutaelekea katika kata ya Duge. Lengo na nia na madhumuni ni kutembea kata zote 27 kuhakikisha kama kinapigwa na vijana wote wa ngumi wanatimiza ndoto zao. Lakini bado tunawahamasisha kina dada. Tumeona kuna buti mbili zimechezwa kina dada. Niendelee kuwapongeza sana. Tunaye Grace tulikuwa naye mwaka jana ambaye aliweza kufanya vizuri, lakini Mwenyezi Mungu amemjalia sasa hivi amefanya vizuri zaidi katika profession. Tunaendelea kuwahimiza kina dada waweze kujitokeza kwa Wingi ili wapende mchezo wa ngumi. Lakini Five Brothers Promotion inaendelea kuibua na vipaji vingine. Wapo madancers wengi ambao tumeweza kuibua na wamekuwa madancers wakubwa. Lakini Five Brothers Promotion inaendelea kuibua na kuhamasisha kina mama kwa kongamano kubwa na tamasha kubwa la Tanga Women Gala ambalo litafanyika tarehe 11 mpaka 15 Septemba. Lakini Five Brothers Entertainment bado ina mambo mengi makubwa, lakini kubwa ni kuona kwamba Tanga yetu iweze kufika pale ambapo tunapotaka. Tunajua vijana wengi hawana ajira, lakini tuna imani kubwa kwamba bado ajira zipo kwenye box. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Tuendelee kuangalia buti inayofuata. Nina imani itakuwa ni buti ya moto sana. Asanteni sana.
Haya, asante. Tunaomba kwanza viongozi warudi kwenye sehemu yao, tunapata picha pamoja.